The government will deal decisively and in accordance with the law with any individuals or groups seeking to exploit legitimate protests to cause chaos, engage in looting, destroy property, disrupt businesses, or commit any other criminal acts.
Hatimaye serikali yakiri kupokea ilani ya maandamano. Waziri Murkomen akionya watakaozua vurugu kwenye maandamano watakabiliwa.
If the environment within which we hold elections is intoxicated, it's violent, it's unbearable, we cannot have an election.
When somebody breaches the code of conduct, please disqualify them.
Jaji mkuu aitaka IEBC kunoa makali na kuwafungia nje wanasiasa wanaofadhili wahuni kuvamia wananchi na kuvuruga mikutano.
The ninth respondent, reflected in proceedings as AI9, shall be released forthwith from custody and be handed over to her parents.
Mwanafunzi mmoja wa shule ya utumishi aondolewa mashtaka, wengine wanane kushtakiwa kwa makosa 16 ya mauaji Ijumaa. Kwenye kilimo biashara, wafugaji kaunti ya Kajiado wapata manufaa kutokana na kuanzishwa kwa kliniki tamba za mifugo.